Info Channel. Subscribe now.
Baada ya kuongea na Miss Winifrida Bryson ambaye ndio Miss Kiziwi wa Tanzania na wa dunia kwa mwaka 2019. Sasa tunapata nafasi tena kwa dakika kadhaa tu kuongea na mkuu ama mkurugenzi wa kituo cha sanaa na utamaduni kwa viziwi Tanzania, Kisuvita, kama business card yake inavyoonyesha hapa. Kisuvita anaitwa Habibu Mpore. Mimi nataka kumuuliza maswali kadhaa tu kuhusiana na kituo hiki kwenye swala zima la sanaa. Kwa ujumla kabisa majukumu yenu ni yapi na mna uhusiano gani nyinyi na Miss Winifrida?
Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi. Mimi naitwa Habibu Mlope, ni mkurugenzi wa kituo cha sanaa na utamaduni viziwi Tanzania, kifupi kinaitwa Kisuvita. Kisuvita hii maana yake ni nini? Ni taasisi ambayo inahusika na mambo ya sanaa kwa viziwi Tanzania nzima. Ndio walengwa ni viziwi tu. Kwa lengo kubwa ni kukusanya vipaji na kuonyesha vipaji kwa jamii. Kwa mfano filamu, masuala ya kuigiza, filamu, ngoma, misi, vitu vyote vinavyoendana kupitia sanaa kwa mujibu wa Baraza la Sanaa BASATA, na tumesajili taasisi yetu pia. Kwa hiyo na sisi tunatumia sera yetu kama wanavyosema. Kwa hiyo sisi tumeanzisha Kisuvita, hatujaanzisha hivi, tumeanzisha tukiwa tuna malengo. Kwa hiyo unaona sasa upande wa watu wanaosikia ni wengi sana, wanaigiza maigizo freshi, na watu wanaosikia. Sisi viziwi tumekaa tu, hatufanye. Wakati upande wa kimataifa wanaonyesha sehemu nyingine watu wanaonyesha wanacheza muziki, sanaa, maigizo, sehemu, vitu vingi. Wenzetu wameendelea muda mrefu, lakini Tanzania hapa sisi tulikuwa bado tumelala kidogo, na ndio tukaona tubune hii njia ili tuamke sasa, na ndio maana sasa tuna miss sasa miss hapa Deaf ambao sasa tunafanya naye kazi sasa. Kwa hiyo ni watu mbalimbali wanapita wanakuja kwenye kituo cha sanaa na utamaduni basi. Na Hamisi alishika nafasi kubwa sana kwa upande wa dunia. Kwa sababu gani? Na ndio mara ya kwanza miaka yote haijawahi kutokea hapa Tanzania. Kwa hiyo miaka mingine wanafanya huko, wanafanya huko, wanafanya huko, lakini Tanzania ndio mara ya kwanza, ndio tumejaribu tu kushiriki na kuhamasisha serikali ili twende kule. Cha ajabu tumekuta kule warembo ni wengi sana, Urusi warembo ni wengi na ni wazuri na mashindano ni makali, na mimi mwenyewe nikapata wasiwasi mkubwa kweli, kama sijui kama tunaweza tukashinda Tanzania. Lakini Winifrida akajituma sana, nidhamu, kuonyesha kipaji na vile vitu vingine vizuri vizuri, na mwisho watu wakavutiwa na akashinda. Hii ni sawasawa na miujiza kwa Tanzania. Hii sasa serikali itatoa mwamko mkubwa sana kwa jamii. Kwa hiyo tumeonyesha kitu kikubwa ambacho sasa hata kama viziwi walijificha wataonekana. Kwa huu ushindi wake sawa sawa ni somo Tanzania kwamba wafahamu kwamba viziwi wanaweza, na kama Winifrida alivyoshinda na kama unavyoona sasa.
Kisuvita ilihusika vipi na Miss Winifrida? Wakati Miss Winifrida amesema aliona nafasi akiwa Kenya na tumeona kama alitokea Kenya, si hapa nyumbani moja kwa moja.
Nafasi Kenya. Unafahamu hapa Tanzania wapo viziwi wanasoma Kenya, na kama nilivyokuambia mara kwanza, hapa Tanzania mara nyingi sanaa bado haijawa juu sana kwa viziwi. Sasa Kenya baada ya kuona kule na Kenya wamejifunza mambo mengi sana kupitia Samia. Kwa Afrika serikali yao kule ina mwamko mkubwa. Sasa huyu Winifrida baada ya kusikia kwamba Kisuvita Tanzania inahusika na masuala ya sanaa, basi akaona kujenga ushirikiano na Kisuvita ili jambo lifanyike. Ndio maana Kenya kule alivyoona kule Kenya, basi akaja huku, akaja akashirikiana na mimi, na sisi tukaanza kushirikiana na watu kwamba tukaanza kuunganisha, basi baadaye akashiriki. Kwa hii imesaidia kujenga ushirikiano mkubwa, kwa sababu huyu amejifunza sasa kupitia Kenya na kuona kwamba Kenya kule wanafanya vizuri, na akanipa taarifa mimi kama mkurugenzi, alafu Tukaanza kushirikiana pamoja.
Kwa hiyo nyinyi sasa hivi majukumu yenu ni yapi kwa Winfrida? Nyinyi ndio wasimamizi wake? Tunaweza kusema ndio mameneja ama nini?
Mimi ni kama mkurugenzi ambaye nasimamia kituo changu na dada pale. Kwa hiyo tuna mkakati, mfano sasa hivi Winfrida ameshinda sasa. Kwa hiyo sasa hivi tunafuata vigezo kwa mwakani kutakuwa kuna mashindano mengine. Kutakuwa tuna mambo matatu. Kuna itakuwa Miss Deaf, Miss Master Deaf Tanzania. Alafu jambo la pili tutakuwa tuna Miss Deaf Africa na Master Deaf Africa na kimataifa. Kwa hiyo mambo yataenda Afrika, Tanzania, Afrika na kitaifa.
Kwa hiyo mnashirikiana na nchi nyingine za Afrika kutoa Miss Africa.
Na kwa mfano sasa hivi mimi nimepata jukumu la mashindano ya Tanzania hapa. Kwanza kuna wageni watakao kuja hapa mwezi wa pili Afrika zima. Kwa hiyo tumefanya mkutano, tumezungumza na maazimio yetu kwamba wageni wote watafanyia mkutano hapa Dar es Salaam kwa mwakani, na imepitishwa tayari kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo mashindano yatafanyika hapa Tanzania hivyo, na baada Afrika itafanyika Kenya. Mashindano ya awali ya Tanzania, lakini mkutano wa viongozi utafanyika Tanzania, lakini mashindano ya Afrika yatafanyika Kenya.
Winfrida ameulizia namna ama kuiomba wadau na serikali kuhakikisha kwamba anapata balozi sehemu tofauti tofauti. Nyinyi mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnampromote Winfrida na kupata hizo?
Sasa hivi tayari tumefanya mchakato. Kwa mfano mimi juzi juzi hapa tumekutana na benki ya NBC.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.